Yetu. Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Oh, kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana. Kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana. Kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Oh, kuna faraja leo nyumbani mwa Bwana. Oh, kuna faraja leo nyumbani mwa Bwana. Kuna faraja leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Kuna faraja leo nyumbani mwa Bwana. Kuna faraja leo nyumbani mwa Bwana. Kuna faraja leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Oh, kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana. Oh, kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana. Kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana. Oh, haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana. Kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana. Kuna ushindi leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Basi tufike mbele za Mungu tuombe kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba uishie milele, Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo ni kazi ya mikono yako. Watumishi wako wamesimama mbele zako na mbele za kanisa lako na mbele za watakatifu wako Bwana. Unamfahamu kila mmoja jinsi alivyo na shida ndani ya maisha yake. Unamfahamu kila mmoja Mungu ana mzigo gani ndani ya maisha yake. Ni wewe Mungu unayejua siri ya mwanadamu, unaifahamu e Bwana. Wamekuja mbele zako Mungu akihitaji msaada wako. Hakuna msaada mwingine isipokuwa ni wewe Bwana uliyesema kwamba tuje mbele zako na mizigo yetu yote. Na wewe Mungu uko tayari kutupumzisha, na pia tujifunze kwako, tujifunze kwa Yesu Kristo, maana yeye ni mpole pia ni mnyenyekevu wa moyo. Tutapata raha nafsini mwetu. Bwana Yesu, watumishi wako watetee Bwana, unamfahamu kila mmoja wao. Tunaomba neema yako Bwana ikapate kuwa juu yao, watetee na kuwavusha katika dhoruba ambao wanakumbana nazo. Kama kuna magonjwa ndani ya miili yao Bwana, ukapata kuwaponya kwa damu yako Yesu Kristo, ukiachilia uponyaji ndani ya miili yao. Watetee Mungu akiwa katika shughuli mbalimbali. Wengine ni wadhaifu ndani ya mioyo yao Bwana, wamerudi nyuma, lakini wamekuwa tayari kurudi kwako, maana wewe ni Mungu unayetuita kwa sauti ya upole. Bwana Yesu, kapata kuwakumbuka, wasaidie Mungu na kuwashika na mkono wako, wadumu katika nyumba yako Bwana, wautafakari ukuu wako, e mfalme amani uliye mweza wa yote. Kumbuka familia zao Bwana, kumbuka masomo yao, wengine ni wanafunzi, kumbuka ndoa zao Bwana, kumbuka maisha yao ya kila siku, kumbuka shughuli zao Bwana wakiwa ofisini. Kuna changamoto mbalimbali Mungu, lakini wewe Mungu unafahamu Bwana, usiwafiche Bwana Yesu. Unasema kwamba ajaye kwako Mungu hautamtupa nje kamwe. Wafiche katika mbawa zako Bwana, na kwenda kuangazia nuru za uso wako na kuepushana na mishale ya mwovu Ibilisi ikapate kuepushwa kwa jina la Yesu Kristo. Mishale ya uchawi, roho za uharibifu, roho za mauti, roho za wivu zikapate kuachia kwa jina la Yesu Kristo, bali nguvu yako Bwana ikapate kuwatetea. Wafiche katika mbawa zako Mungu na kwenda kuwawekea ulinzi ndani ya malango yao. Wafiche katika mbawa zako juu ya malango yao, juu ya shughuli zao za kila siku, usiwapite e Bwana. Pokea utukufu na nguvu na heshima Mungu ni vya kwako. Wafiche katika mbawa zako bila kusahau kanisa zima kwa ujumla. Unafahamu kila mmoja wanatamani Mungu wafanyie nini. Bwana Yesu, wapatie haki zao. Wewe ni Mungu uliyejaa huruma, wewe ni Mungu uliyejaa upendo. Mfalme amani, ukapate kuwatia nguvu, maana Mungu amekuja mbele zako Usiwache, e Bwana Yesu. Asante Bwana kwa yote ambayo Mungu nimeomba mbele zako. Naamini Mungu wewe ni mwaminifu na haki, utatenda zaidi ya hayo tuombayo. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.